Naam, mtazamaji wa M Online unatutazama moja kwa moja tukiwa tunarusha matangazo yetu haya kutoka Moshi mjini Kilimanjaro, Tanzania. Na kama jinsi ambavyo unavyoona, hili ni eneo la parking ya magari ya wateja pamoja na taxi ndani ya stendi kubwa ya mji wa Moshi. Lakini leo hii tuko maeneo ya stendi kubwa ya mji wa Moshi. Kubwa zaidi tunataraji kuzungumza siku ya leo kuhusiana na kuelekea kunako mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu kwa AFCON kwa timu yetu ya Tanzania Taifa Stars, ambayo siku ya Jumapili mishale ya saa 1 za usiku watakuwa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kumbuka timu ya taifa ya Uganda tayari imekwishafuzu katika michezo ile ya AFCON kule nchini Kameruni mwezi Juni mwaka huu 2019. Na si mbaya kama nikakutana na wadau wa soka katika mji wa Moshi na tukajaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana basi na timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Nini matarajio ya Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili ambao utakuwa unakutanisha Taifa Stars chini ya kocha Emmanuel Amonike dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ambayo mchezo wa awali tulitoka nao sare katika uwanja wao wa nyumbani. Ninaye mzee Magalu, habari za mchana?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa. Wewe kama Mtanzania, matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu kati ya timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Uganda?
Matumaini ni makubwa kwa sababu tunacho kikosi kizuri, tuna mwalimu mzuri, alafu kitu ambacho kinatupa nguvu zaidi ni kwamba tuna professional wengi. Kwa hiyo uzoefu wa mechi zao wanazocheza huko nje ya nchi utatusaidia kuleta ushindi katika timu yetu ya taifa. La pili, hamasa ya Watanzania kwa sasa imeongezeka. Tumeona kwenye mechi ya Simba uwanja ulijaa, na nina imani kwamba uwanja wa Taifa utajaa. Kwa hiyo Waganda kama kwao tuliweza kutoa nao draw wakiwa kwao, hatushindwi kuwafunga tukiwa uwanja wa Taifa, kwa sababu kwa timu ya taifa mimi ninavyoona, ukija kwenye forward wote wazuri, viungo wazuri, beki wazuri, mwalimu mzuri, nina uhakika kwamba tutafanya vizuri.
Lakini Watanzania wengi wamekosa matumaini na benchi la ufundi la mwalimu Emmanuel Amonike, na hii ni kutokana na mchezo wa mwisho kufanya vibaya. Lakini pia kikosi ambacho wamekiita katika timu ya taifa, wengi wanadetermine na wachezaji waliopo kwamba kuna baadhi ya wachezaji akiwemo Ibrahim Ajibu Migomba wamekuwa hawapo katika kikosi cha timu ya taifa. Unahisi wachezaji waliomo ndani ya timu ya taifa wanaweza wakatuvusha hapa tuliko, kwa sababu sasa tunahitaji ushindi ili tuelekee kule nchini Kamerun?
Kwanza ndugu mtangazaji, uelewe mchezo wa mpira ni mchezo wa lawama. Mnaposhinda mnakuwa pamoja na mwalimu, mnapofungwa mwalimu yuko peke yake. Lakini nina hakika mwalimu ni mzuri, na kitendo cha kukosekana Ajibu, wachezaji Tanzania wako wengi wenye vipaji. Kwa hiyo kama Ajibu hayupo, yupo mwenye kushika nafasi yake. Sisi wa Tanzania tuwe na uzalendo wa nchi yetu. Yule atakayecheza nafasi ya Ajibu tumuamini kama mchezaji wa timu ya taifa, na kesho kama Ajibu hakuchaguliwa basi aongeze bidii, ili kwa sababu mashindano yako mengi, mashindano yajayo na yeye achaguliwe aingie timu ya taifa. Lakini naamini kikosi kilichopo kinatosha kutupa ushindi.
Huyu ni Saidi Magalu, moja kati ya wadau na wapenzi wa mpira wa miguu, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana mchezo wa mpira wa miguu nje na ndani ya nchi. Lakini pia nitaendelea kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka katika mkoa wa Kilimanjaro. Brother, habari ya mchana?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kasim Maganga, niko stendi kuu ya mabasi Moshi, mkoa wa Kilimanjaro.
Jumapili timu ya taifa ya Tanzania inakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kikosi ambacho kimeitwa na kocha Emmanuel Amonike, wengi wamekuwa kama hawana imani nacho, japo Watanzania tunatakiwa tuendelee kutia dua katika mchezo huu, tupate matokeo, tuelekee katika michezo ya AFCON kule nchini Cameroon. Imani yako ikoje kwa timu ya taifa?
Imani sio imani, mimi napenda timu ya taifa iwini ili Tanzania iende kucheza club champion ya CAF. Lakini ninachokiona mimi, mchezo wa mpira ni mchezo wa uwanjani. Mchezo wa uwanjani inahitaji tuwe na jitihada, tupambane ili tuweze kufaulu kuifunga Uganda. Sio imani tu, imani inaendana na matendo. Kwa hiyo wanaoweza kutufanya sisi tuone mpira ni wachezaji wetu, wajitambue, ni wakati wao wa kuonekana, waitambue bendera ya taifa, watambue sisi Watanzania tuko nyuma yao, watambue Watanzania tunahitaji nini kutoka kwao, ndipo tutapata matokeo mazuri. Wasipojitambua hatuwezi kupata matokeo mazuri.
Na wakati tukiwa tunajaribu kuangalia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mapigo yako ya moyo yanadunda kwa asilimia ngapi kuelekea kwenye mchezo?
Mapigo ya moyo yanadunda mara 150 kwa dakika.
Unaitwa nani?
Naitwa Khalifa Simba, Simba mzee.
Simba.
Simba mzee.
Bana Simba, tumemsikia mwenyekiti wa kamati ya mafanikio ya timu ya taifa au mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, akitangaza jana na akizungumza na vyombo vya habari kwamba magari yote yanofanya au daladala zote zinazofanya safari za jiji la Dar es Salaam zihakikishe kwamba zinapakiza abiria wote kuelekea uwanja wa Taifa.
Sawa. Sawa. Yeah.
Yaani mabadiliko ya ruti yanafanyika.
Yeah.
Unahisi wingi wa mashabiki kwenye uwanja wa Taifa, dimba la Mkapa, ndiyo mafanikio ya Tanzania?
Yeah, ni kweli shabiki ni mchezaji wa 12. Tumeshuhudia hata mechi za kimataifa za Simba, mashabiki waliombwa kuja wengi uwanjani, wakaujaza uwanja. Na sisi sote ni mashahidi, Simba ikashinda mechi zote Dar es Salaam katika uwanja wetu. Nadhani shabiki mchezaji wa 12, kwa hiyo wenzetu waliokuwa karibu, Mungu amwajalia waje kwa wingi, shabiki ya timu, na sisi tulikuwepo huku mikoani tujitahidi kadri ya uwezo wetu. Tushabikia kadri ya uwezo wetu. Tunaomba wachezaji wetu wajitume.
Toka miaka 80 tumeshiriki mashindano haya ya AFCON, lakini kwa mwaka huu yalikuwa yafanyike kule Cameroon na mashindano haya yamepelekwa Misri.
Yeah.
Na tunaona timu ya taifa ya Uganda ilikuwa ina kambi kule Misri, sababu timu hii ni moja kati ya timu ambazo ni moja kati ya timu miongoni ambazo zimefuzu kwenda AFCON. Mchezo huu timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imeweka kambi Dar es Salaam katika viwanja vya Boko Veteran ndiko wanakofanya mazoezi. Wenzetu Uganda wamechukulia serious mchezo huu, japokuwa wamekwisha qualify, wameelekea pale Misri ambako ndiko mashindano yatakwenda kufanyika. Hii haitupunguzii maxi kuelekea kwenye mchezo.
Mimi nachoamini kaka, kambi ni popote. Kambi popote. Sidhani kama leo hii Simba tunacheza na Manchester, tukaweke kambi hata Marekani kokote, afu Manchester wakae pale pale kwao Manchester, tutawafunga. Sitaki kuamini hilo. Nidhamu ya mchezo iwepo, mwalimu, na kikubwa zaidi mwalimu. Mwalimu, tunaomba sana watu wa media, tunaomba watu wa media, hemu andikeni mwalimu amejiunga na TFF. TFF ndio chama chetu cha mpira cha nchi. Tumekipa dhamana ya kuongoza mpira wetu. Wamekaa chini na jopo lao wakamchagua mwalimu Emmanuel Amonike. Sisi tunamfahamu Amonike as mchezaji wa Nigeria kwa kipindi hicho. Ila kuhusu kufundisha mpira kwa Amonike, Watanzania wengi hatujui kwa kweli. Uwezo wake alianzia wapi, amefanya nini, hatujui kiukweli kabisa. Tumeshuhudia mechi ya Lesotho kule, Amonike ameita watu vizuri. Kikosi hakijatulizisha asilimia kubwa ya mashabiki kiukweli. Lazima tuongee ukweli, tusifiche. Kikosi hakijatulizisha asilimia kubwa ya mashabiki. Sasa nyinyi waandishi, nyinyi mna advantage kubwa sana ya kuongea wananchi wanaosema. Kwa bwana, wananchi wanasema mwalimu kikosi ulivyopanga ni 1 2 3. Siamini kama Amonike asomi magazeti, asikilizi redio, aangalii TV, sitaki kuamini hilo. Itakuwa kuna kipindi cha michezo anasikiliza kama sio redio hii, redio hii, kama gazeti la michezo ile asome, atasoma ile lingine, ujumbe utafika. Ninyi waandishi mtufikie ujumbe kwa kikosi alichopanga kule mwalimu kimenana mfumo wake sawa, lakini matokeo hayakuwa rafiki. Na hata kabla ya mchezo tuliona kile kikosi kisingeweza shinda na matokeo tumepata yale yale.
Una imani na mwalimu Emmanuel Amonike, japokuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limemwamini, ndiyo maana wamempa ajira kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Kelele zimekuwa nyingi za mashabiki.
Unajua Watanzania wengi sisi tunapenda kuingilia taaluma ya mtu. Mtu hana taaluma ile, anamjaji mwenye taaluma. Mwalimu anachagua kikosi kutokana na yeye mfumo yake inavyoendana na watu. Kama amemuona mtu amfai kwenye kikosi, anamuona mwingine anamfaa, ile ni taaluma. Tunachohitaji sisi matokeo, kwamba leo wachagua ni besti. Timu ya taifa inachaguliwa wachezaji bora wanaoonekana na benchi la ufundi. Kwa hiyo mwalimu Amonike aliowachagua ndo ameona bora kwake. Kinachofuata si tuisapoti timu, tusapoti benchi la ufundi, tupate matokeo chanya.
Kikosi hichi cha timu ya taifa kinaonekana kama kimepanguliwa panguliwa sana, tofauti na jinsi ambavyo timu hii ilivyokuwa mpaka ikafikisha hapa ambako tupo. Lakini wakati huo huo kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania hawajawahi kuchezea timu ya taifa. Unahisi mwalimu hichi kikosi ambacho amekitengeneza yeye ana uhakika nacho, au tunafanya majaribio kutengeneza kikosi katika mchezo mgumu na mchezo maalum?
Unajua timu ya taifa haifundishwi kucheza mpira. Timu ya taifa inapewa mfumo tu. Kwa hiyo nina imani wachezaji waliopo wanajua kucheza mpira. Sana sana ni kuzingatia maagizo ya mwalimu na kufuata mfumo mwalimu aliyoupanga. Kwa hiyo kikosi ni kizuri na nina imani tutafanya vizuri.
Tumeona safari hii mwalimu wa timu ya taifa kikosi alichokitengeneza takriban wachezaji wengi ni wachezaji ambao hawana uzoefu wa kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Tunaona kwenye upande wa vilabu vikongwe kama Simba, Yanga, Azam imekuwa na wachezaji wachache sana, tofauti na miaka mingine ambayo tumekuwa tukitazama. Unahisi haya tunasema sasa ndo mabadiliko ya kocha mpya, kwamba kikosi cha timu ya taifa tulishazoea kuwa na wachezaji wale wale miaka yote, kwamba sasa hawa ambao wamechaguliwa watatuletea taswira mpya kwenye timu mpya ya taifa?
Ndiyo, taswira mpya ilikuwa inahitajika muda mrefu sana. Wachezaji hao wa Kongo unaozungumzia ndugu mtangazaji, ndio waliotupeleka kwenye level tuliopo sasa. Kwa hiyo tunahitaji damu changa zenye uwezo zitutoe tulipo, tusogee mbele, na wazoefu wenye uwezo waliochanganyika. Na imani na mwalimu, wazoefu waliowachagua ni wenye uwezo. Ukichanganya na damu changa yenye uwezo, tutapata kitu kizuri. Tusibaki na mawazo yale yale kwamba kila siku lazima acheze fulani. Hapana, hawa wakina fulani hawa kila siku wa Tanzania wanaowalilia ndio waliotupeleka mahali tulipo. Tunahitaji mabadiliko ili tutoke tulipo, na ndio alichokifanya mwalimu kilichopo Tanzania, kama anavyohimiza kamati ya ushindi ya timu ya taifa. Tuisapoti timu ya taifa, walioko karibu waingie uwanjani kwa wingi, waishangilie kwa wingi ili tuweze kupata matokeo chanya. Wito wangu ni ule ule, naomba wachezaji wetu watambue asilimia ngapi ya Watanzania tuko nyuma yao kwa ajili na sisi tuwaone.
Ni moja kati ya wadau wa mpira wa miguu hapa mkoani Kilimanjaro. Tuko eneo la stendi kubwa ya mabasi, katika stendi ya mabasi ambako abiria maeneo haya ndiko ambako wanafika na kusafiri. Timu ya taifa wakati inaelekea kwenye mchezo wa siku ya Jumapili, wenzetu Lesotho watakuwa uwanjani, na mchezo ambao utakuwa unapigwa upande wa pili pia ni mchezo ambao kwa upande wa Lesotho wanahitaji sare bila shaka ili kuelekea katika hatua ya kufuzu, na Uganda tayari amekwisha fuzu, tunacheza nao, tunatoka nao ukanda mmoja wa Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
Unahisi kunaweza kuwa kuna huruma kidogo kutoka kwa wenzetu?
Neno huruma lisiwepo, tufanye kazi. Tucheze mpira, tukishindwa tumeshindwa. Tunaomba Uganda ndugu zetu wasije wakasema wanatuachia si nini, no. Tufanye kazi. Uganda wao walishafuzu mwanzo, walibebwa. Walikuwa na wajamaa. Walipambana, wachezaji wao ni wale wale, tena wengine tumewajiri nchini kwetu huko wanafanya kazi. Tufanye kazi, tupambane. Vijana wetu wajitambue wanafanya nini. Waache bara kupa kunywa viduku sijui nini. Kipindi kile mzee kina Saidi Mwamba Kizota wanywe viduku. Shughuli zilikuwa tunaona wanaifanya. Leo hii wanapata hela nyingi, mishahara mpaka milioni 6, 7, kina Mkude tunaona mchezaji wa Tanzania nilipo hali ni Mkude, milioni 6 sijui ngapi. Wafanye kazi brother. Kina Lunyamila wamestaafu mpira, baisikeli hawana. Leo hii kina Mkude wapo kazini wanatembelea magari mazuri. Sasa kwa nini wasijitume brother? Kwa nini wasijitume?
Ubora wa ligi unaweza ukaibeba timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu muda mwingi watu wamekuwa wakipiga kelele na shirikisho letu la mpira wa miguu, ubora wa ligi yetu ya Tanzania na kikosi cha timu ya taifa. Ubora wa ligi, japokuwa sasa hivi tumeongeza idadi ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje wakiongozwa na Samago Mbwana Samata ambaye anacheza KRC Genk kule nchini Ubelgiji. Labda ubora wa ligi yetu unaweza ukaibeba timu ya taifa kwa wakati huu, ligi ambayo tunaona ligi na ushindani. Simba sasa hivi wameingia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unautazamaje ubora wa ligi? Unaweza ukashabiana na kikosi cha timu ya taifa tulicho nacho? Kwa sababu ukiangalia pia wachezaji wengi wametoka kwenye vilabu hivi hivi ambavyo vinacheza ligi mbalimbali. Singida pia kuna wachezaji wametoka mle na vilabu vingine vya ligi kuu.
Kwanza ligi yetu sio bora. Ubora wa ligi kuibeba national team hakuna. Kuna ubora wa kilabu chenyewe kwa nguvu zake, kilabu kimoja kimoja. Kwa mfano Simba. Simba ina jitihada za kwake zenyewe, sio jitihada hata ya kusaidiwa na TFF. TFF ingekuwa ina msaada kwa Simba, hata ratiba ya ligi ingekuwa nzuri. Simba wana mipango yao mizuri wenyewe. Kwa hiyo ungeniambia ubora wa mipango ya Simba na wachezaji wa Simba waliokuwa national team inaweza ikawa ni moja ya chachu ya kuisaidia timu ya taifa. Mipango bora ya Azam Inaweza ikawa ni chachu ya kuisaidia timu ya taifa, sio ubora wa ligi. Ligi yetu haina ubora. Ndiyo maana ligi ya Tanzania sasa hivi timu fulani ikicheza na timu nyingine, kwa mfano Simba imecheza na Ruvu, kila mtu alikuwa anajua matokeo kwamba Simba atawini. Kutokuwini ni bahati mbaya tu kwenye mchezo, lakini sio ubora wa ligi unaweza kusema Simba anafungwa na Ruvu. Hakuna. Ligi yetu haina ubora. Ni ligi ambayo inashangaza duniani. Ligi ambayo mtu anayecheza mashindano ya kimataifa ana viporo 10. Ni ligi pekee duniani inashangaza. Kwa hiyo ubora wa ligi Tanzania hakuna.
Mzee Magalu, kwa muda mrefu umekuwa ukifuatilia soka la Tanzania na we ni moja kati ya wanamichezo. Ligi ya Tanzania umeifuatilia kwa muda mrefu mpaka hapa ilipo sasa. Shirikisho la mpira wa miguu kipindi hicho chama cha mpira wa miguu FATI, mpaka inakuja kubadilika kuwa shirikisho la mpira wa miguu TFF. Wamepita viongozi wengi. Ligi imechezwa ya Tanzania, timu ya taifa tumeiona miaka mingi ikishiriki mashindano mbalimbali. Ubora wa ligi ukoje kwa timu ya taifa kuperform kuelekea kule Misri?
Ukweli ni kwamba ligi ni bora, lakini ligi inakuwaje bora? Ni lazima uwe na viongozi bora. Sasa tatizo, viongozi bora wa shirikisho tunao, ila wanashindwa kusimamia kanuni. Kwa mfano ligi ya Tanzania, wachezaji wako vizuri, shirikisho liko vizuri, ila kuna kitengo kimoja ndio kinaua ligi ya Tanzania, waamuzi. Wanapokwenda uwanjani wanakwenda na matokeo. Ndio tunasema kwamba huwezi ukasema kwamba Ruvu Shooting leo wanaifunga Simba, kwa sababu tunajua hata kama Ruvu Shooting watacheza vizuri, waamuzi wanaweza wakaubadilisha ule mchezo ukawa vile wao wanavyotaka. Tatizo la Tanzania, tuna wachezaji wenye vipaji, tuna wachezaji wazuri, tuna walimu wazuri, na shirikisho likafanya jambo zuri kwamba wametuletea wachezaji kutoka nje ya nchi ili wawashawishi wachezaji wetu wajitume ili nao wakacheze soka nje. Lakini cha ajabu ni kwamba timu inatumia gharama kuweka wachezaji kambini, kuwalipa mishahara, dakika 90 mnaingia uwanjani, mwamuzi mmoja anaharibu dakika zote 90, anafanya mapenzi anayotaka yeye kwa timu anayoipenda. Kwa hiyo soka la Tanzania linadidimia kwa sababu ya waamuzi. Tungekuwa na waamuzi bora, wala leo hata mapungufu ya shirikisho tusingeyaona. Kufanya vizuri tunaweza, kwa sababu kama tuna wachezaji tumeweza kuwauza Misri, kuna wachezaji tumeweza kuwauza Spain, kuna wachezaji tumewauza Zambia, kuna wachezaji tumewauza Botswana. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa, na Morocco, ni dhahiri kabisa kwamba ligi yetu wanaiona watu wengine, ndio maana wachezaji wetu wanaonekana. Cha msingi tu ni hawa wachezaji wa timu ya taifa walioitwa na mwalimu waibebe bendera vizuri, waonyeshe wanafanya nini, ili tukifuzu kwenda AFCON kule Misri, basi waweze kujitangaza duniani kote, waweze kupata soko. Wachezaji tunao, Tanzania imebarikiwa kuwa na wachezaji wenye vipaji, ila waamuzi wa soka wa nchi hii ndio wanaua soka letu.
Toka mwaka 1980 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kucheza mashindano haya ya AFCON. Sasa mwaka 2019, je, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itaelekea kule Misri kwenda kushiriki mashindano haya? Sisi hatujui. Tunasubiri mtanange utakaopigwa saa 1 za usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kennedy Rowland, wakala kimataifa mwenye leseni ya FIFA, ambaye nilikuwa nikijaribu kuzungumza na baadhi ya wadau juu ya maoni yao kuelekea katika mchezo huu.